Mpenzi mtazamaji wa Sej Media, karibu tena. Leo tumemkaribisha ni Mukadabra 18 BRACKSON. Inakuwaje mzee?
Niko fresh kaka.
Kwema?
Ya, safi kabisa.
Naona uko fiti mzee. Kwa sababu ukiwa unakula ni nyange nini?
Ah, sio hivyo. Ya, ni maisha tu. Muda mwingine unapashwa jipa peace of mind. Ya, ni ile tu.
Unapendeza mzee.
Asante kaka.
Malinette.
Ya,
Yaani kila kitu kiko
ni butamu butamu tu.
kuna nafasi yayo. Mekimya sana mzee.
Kimya ni kawaida kwa sababu tukifuatana na hali ya nchi yetu ya vile yetu ni hivyo tu. Muda mwingine inafaa kupoa kidogo kusudi uangalie vile gisi utaamka. Ya, ni hivyo tu.
Bon, bengine biko wanatoa maprojet weye, ça fait nawaza mwaka ulipita depuis ulitoa ile Malaika mpaka sai nyuma tuliona unaposte kusema utatoa nyimbo.
Malaika. Ya.
Et jusqu'à présent tunaona ni kile kile kimya tu, hatujui kama mwingine ingali inaendelea mubaya au soit mwingine ikiendelea kuwa mubaya utaendelea nawe kuwa kimya tu.
Sio hivyo. Nilisha lance ya kusema kama nataka toa nyimbo mwingine na ni hivyo. Hivi soon kama in semaine hivi napashwa achia kionjo. Yeah.
Mukadabra.
Yeah.
Bon, tunaanzia kwanza kwenye muziki wa Uvira unafikia saa hii. Tunajua uko msanii mwenye uko mstandard yako yenye hatutakutia seme uko ku niveau ya chini au niveau ya uko na standard yenye kila mtu anaangalia anasema oui.
Ndio.
Muziki wa Uvira saa hii iko nafasi kwenye kuko umalakini. Ha? Wewe unaona uswa tunasema juu ile kitu.
Juu ya ile kitu ningependa kwanza kuomba wasanii na media zote zipende kwanza cha nyumbani. Kwa sababu tukipenda vya kwetu, vya nje tutakia vipenda sana kushinda vya kwetu tena. C'est pas bon. Mais ya kwanza ni kuomba media zote, wasanii wote wapende ya nyumbani. Hapana msanii wa kuimba tu, wasanii wote. Kwa sababu wasanii sio waimbaji tu, kuna waigizaji, kuna wa comedian, wote wapende kwanza vya kwetu. Juu tukipenda vya kwetu njo pale tutaona kitu tutaanza gérer ma probleme fulani fulani. Juu c'est vrai Uvira tuko na ma probleme ya mingi.
Ndio.
Ya mingi msana.
Muziki ya Uvira, msana.
Muziki parce que msana en général.
Puisque hata filamu ni même chose, muziki iko kule kule.
Même chose.
Tukiangalia kwenye tulianzia 2019 mpaka tulifika 2024 tulikuwa mu niveau moja hivi yenye bengine walikuwa wanatuangalia, mais à présent si ndo tunaanza angalia wengine. Na ni kitu kenye akiko kia mzuri mgame yetu.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Mukadabra. Bon, unazoea fanya sana nyimbo zako wewe peke. Nisha kuona mu nyimbo nyingi unashirikishwa ilikuwa na Bagres.
Yeah.
Eske au yawazaka siku moja kusema unaweza shirikisha msanii wa hapa hapa nyumbani?
Ndio, hiyo ni kitu ambacho nazoea kuwaza na nakifikiria sana na tayari nimeshaanzia ifanyia kazi. Na kwa sababu kuna manyimbo ambazo nimeshafanya na wasanii wa nyumbani. Donc tutazipata tu.
Na unaweza tuambia ni wasanii gani ambao ushawaza kufanya usa tushafanya nao? Tuko kumi na, tuko 18 mzee, ifo kuwa wazi.
Wasanii wako. Yeah. Wasanii wako kabisa. Nimeshafanya na Mr. Gav na kuna mwingine nataka nifanye naye ila bado hatujaimba ila mtaijua tu.
Ndo nani?
Yeah.
Ndo nani msanii gani?
Mimi niko peace na wasanii wote wa Uvira.
Ai, bon, peace ni kawaida, kila msanii anasema iko peace na wasanii wote, lakini kindani ndani unakutana iko na boma vitu vitu wenye habuko wa bien. Ha? Unaweza tuambia ni msanii gani mwenye ushafanya na Gav, nani mwingine mwenye iko ku liste yako?
Ya, kuliste kuna Ashilian, kuna Bellamy, kuna Bagres nayo tena iko. Inafaa tena tufanye nyingine nzuri.
Kundi.
Ya hiyo kundi.
Sasa juu ya nini unachagula uko mu niveau ya basanii ya yulu tu, unashinda ukamata wa chini? Sikia wa chini hapo kuko wasanii wanafahamu mzuri. Sijui kama unafataka niveau ya superstar soit unafataga kuimba.
Uvira nafata yote.
Kwa sababu ukiangalia wasanii ambao nimeshataja hapa ni wasanii ambao wakishaimba utasikia wanaimba. Afu kusikia wengine ndio nasikiaga miziki za wasanii wengine, mais il faut inivutie, unaona? Kuna kitu ukisikia msanii unasema ah, huyu iko na kitu fulani yenye inanifurahisha.
Ndio.
Ile sijasikia za wasanii mingi mais ndabasikia tena sana. Hata hapa ba mpya mpya nabo ndeza imba nabo, mimi yangu sipaki na shida hata.
Eske uyawaza kuimba nabo? Eske basanii beko sasa unamaliza sema basanii beko mingi benye banafanya mzuri. Na hawa wadogo wadogo beko wa mingi. Kuko msanii mwenye alinishangaza mie masiku zinapita benye alifanya nikasema ta eske Uvira tunaweza kuwa mpaka na bai niveau. Bale ni wasanii benye mweye sa vile benye mko mwa ile mastandare yenu amuko muna ba kubangalia na mnasema hata huyu tunaweza fanya, tunaweza tumika naye. Juu ya nini uyawaza kubale, unawaza tu kubigogo?
Kuna kijana mmoja nilisikia anapiga rapa nzuri hivi, nilisikia anaimba bien sana.
Sasa juu ya nini uyamwazia?
Nani tena ule kuti? Rasha.
Rasha.
Ule dogo alinifurahisha, nilisikia nikasema huyu dogo lazima nimpe collab huyu kabisa.
Sasa juu ya nini uyawaza kutumika naye? Nimpe shavu.
Ya bien, ndampa kwa roho moja kwa sababu mimi naona ananipatia, alinifurahisha sana.
Kwa roho. Bon, bitu vya hivyo bikikuwa mu game yetu tutaendelea parce que bastare yetu akina Gev, akina Shilian, akina Belami, ni watu wenye bon, bien que kuwaza mu niveau ya yulu ni mzuri, lakini uko nakutana hata ule petit akienda mlomba collabo iko inakuwa nguvu kusema mpatie collabo, na yeye hawezi waza kwenda kufanya na ule petit, ile iko inakuwa inatuchelewesha.
Ya mingi kabisa.
Bengine biko wanaenda haraka, mais si tuko sawa vile benye tuko tunachelewa kidogo. Unaelewa? Kwanza félicitations kwenye uliona mtu na unasema mimi nitamupatia, c'est une bonne chose na ni kitu kenye kitasaidia, kitamfanya petit naye kusema ndio yenye niko nafanya binaonekana.
Yeah. Vinaonekana.
Hein? Bon, nyimbo yenye uko nataka ulancer à présent, ile challenge uko nataka unasema uta nani, inaitwaje tena?
Tayari.
Tayari.
Yeah.
Tuliona cover.
Tayari uko prêt. Prêt.
Ni nyimbo yenye shaisha juu wasanii wa Uvira kawaida anaanza toa cover na bado nyimbo haijaimbiwa. Eske ni nyimbo yenye shaisha ama ni tunayo niveau yako haiko ya vile quand même?
Isha. Iko tayari kama vile titre iko tayari.
Tayari.
Yeah, iko deja tayari ndio maana nililancer hivyo.
Okay.
Yeah.
Bon, kwa huu mwaka nawaza nyimbo iko deja tayari. Tunajua uko musicien wa Kabambi BRACKSON.
Yeah.
Unajua kumanye guitare, piano na vingine.
Ndio.
Tofauti na gisi tunazoea wasanii wengine. Est-ce que unaweza tuonesha kwanza ka mfano kidogo, soit ka kitu moja hivi?
Kwa mfano.
Kitu moja hivi. Unaanza na Malaika mzee.
Ah, safi. Malaika. You were my sunshine away, you make me happy, car tu éclaires ma vie avec tout ton amour. Nikiwa nawe darling, sioni kama muda unafika. We ni malaika, niwe wanje ubuzima, usiwe na shaka, mina kupenda comme un fou. Et n'écoute pas ce qu'ils disent, car ils sont jaloux de nous. Prends ma main, avançons pas à pas, ni wewe malaika. Oh malaika, eh, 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 swimbe. Oh malaika.
Mzee.
Oh, swimbe, nimbe peke.
En tout cas, mweye muko mifano ya kuigwa, tuseme vile. Parce que Uvira unakutana basanii ya mingi, ni msanii ndio anaimba kwa zile gonga gonga tu za ba DJ, ba producer, anagonga gonga na wanatumika, lakini mweye muko basanii wenye ukifanya kitu na kweli mtu anasikia anasema hiki ndo kitu.
Asante.
En tout cas, félicitations, félicitations. C'est pas facile.
Ndio. C'est pas facile.
Ulifanyaka kwaya na waza?
Bien, ndio, nafanya kwaya na kwa sababu mimi niko Mkristo, nilizaliwa mjamaa ya Kikristo, yani siwezi nie ile niko Mkristo na hata mpaka hivi naweza kuwa mkanisa ndaweza piga, haiampeshe kukuwa msanii, haiwezi ampeshe mtu asiingie mkanisa kwa sababu nishakaona wasanii wengi wanasema akisha kuwa mkanivo kama hivi ase siingie tena mkanisa.
Ya Kikristo. Kuto kuimba. Akisha kuwa kanisa.
Au ingie mkanisa pour que ufike pale ujue kama mwenye alikulinda yule vyote si ni Mungu.
Ifo kujua Mungu ni Mungu, ni Mungu.
Alors il faut être reconnaissant kwa ile. Alors mie reconnaissance yangu ndio yenye inaanza tuma siwezi acha kanisa juu niko msanii, hapana.
Ndio.
Ni ile tu.
BRACKSON, c'est vrai, Uvira tuko na wasanii bengi, lakini unakutana msanii hayui kupiga gitar, hayui ku, ha? Na ni vitu yenye kusema kweli mu niveau zingine tuko tunakutana wasanii, ni msanii kweli anayapiga gitar, anayapiga piano, anayua ndo usanii, eh? Sio kutegemea tu zile gonga gonga.
Yeah.
BRACKSON, projet zako, tukikamata tukiingia nyuma, kuko kundi yenye mlikuwa mnafanya zamani, ile kundi iliishiaka wapi?
Yes. Ndio.
Uswate inaishia wapi?
Asante kwa hiyo swali. Hiyo kundi ni kundi ambayo iliisha tu kama vile haikuisha. Ndio vile ndaweza sema, kwa sababu kuna makundi mengi zikiachana hivi kuna kuwaka mzozo ambayo ilipita katikati. Swat bali korogana juu ya pesa, juu ya mwanamke au juu ya pouvoir.
Ndio.
Lakini sie tulikuwa na ile structure mu ile groupe, tulikuwa sema tuna kujua fulani unapendaka cheo, bakia na cheo yako. Fulani unapendaka franga hivi, il faut tuta kukupatia responsabilité ya franga juu utazipitia.
Utaharibu.
Wewe unapendaka vitu bikwe tu droit mu vitu, we utakuwa mu kitu ya hivi. Donc kila mtu alikuwa na nafasi yake. Ndio maana tuliendelea, hatukukoroganaka.
Ndio. Ndio.
Mwanzo wa kundi kuanza haribika, nakumbuka haikuanza wakati mwenzetu alioa. Ilianza wakati
Ni nani mwenyewe kwanza kundi yenyewe ilikuwa inaitwa Power, voilà, the Power Team.
The Power Team Music. Power Team Music.
Na ni nani mwenyewe aliwezaka oa nyuma wa kwanza, maana kwa pili mwingine mwenyewe alioa?
Wa kwanza aliowaka ni J Kiboko. Kuna wa kwanza kati yetu, ndio kati yetu sisi wasanii alikuwa ni J Kiboko. Ila avant msanii kuoa kulikuwa mwenye alikuwa anasimamia vitu yetu sana.
Ndio.
Côté côté digital, côté tuseme nani anasimamia media zetu zote, donc iko kama vile directeur wetu ndio mwenye alikuwa kama vile mwenye tutafuta poste, yeye ndio anapaswa poste, yeye ndio anapaswa tafuta vyote vya kwenda Kenya, vile vya Kenya tuliendaka bima ma contrat moya hivi tuliza signer na Kenya alikuwa kama manager.
Media zenu. Platform zenu. Maana manager wenu tuseme. Voilà.
Yes, yeye sanye aliowaka ndio vitu bikaanza cheza.
Na ndio alikuwa nani?
Alikuwa NTD.
Entige.
NTD.
Entidi.
Ndio tulikuwa tunamuita NTD Dieudonné Ndashukira.
Yeye iko wapi kwa sasa?
Iko Burundi naye.
Maana depuis aliowaka kwa sasa vile anapunguza kasi,
Sasa yenyewe aliowaka tukakuwa sasa vile hatuendi na hiyo speed yetu ya mbele.
rythme.
Akayaji occupé sana na familia na makazi ingine yenyewe alikuwa anafanya.
Anafanya.
Hapo ndio tuliona ka changement. Na wakati mwenzetu mmoja naye akaoa, njo ka déséquilibre kakaanza ingia.
Akaoa.
Musansi ya yeye alikuwa na cheo ya president, anasimamia timu représentant president.
Okay. Wa team.
Akishaita timu fasi hapana sisi wote ndio yenye twende sema, wa kusema ifo yeye ndio aseme comme president wa timu.
Ah, il faut. Wa team.
Na mwenye ataweza présenter watu ku a cappella, mimi ndio napaswa faa vile parce que mimi ndio nilikuwa arrangeur musical mon groupe.
Mais aussi wendo mwenyewe ulikuwa unafanya, unakutana nyimbo zenu, wendo unafanya refrain, aussi uko na verse.
Nazi arranger zote, oui.
Sasa pourquoi ulikuwa unapewa ile nafasi?
C'est parce que mukila kundi kuna mtu ambaye anapashwa tumika tu sana na wengine wanamsaidia kwa ile idea.
Okay.
Donc mie singewezaka mi peke, il fallait nabo ba kwepa. Na ndio maana nasemaka kama kundi bengine banasema sema oh, gisi uko mukundi utakuwa tena faible, hauta évoluer bien. Bon, nilipingaka nikabakia mu kundi.
Mkundi.
Mais wakati sasa balioa Najikuta mimi ndo nafanya muziki sasa mi peke. Mwenzangu mwana naye hakupenda yake muziki, aliacha. Et puis nakiona ke narudia tena a zero. Kwa sasa niko tena a zero juu pour que ufike Uvira, Uvira baseme ke huyu alikuwa msanii wa Uvira tangia zamani.
Kianza wewe peke.
Uvira batakatala watasema hapana, hatumjui huyu.
Ndio.
Na mpaka juzi juzi hapa niliona media moya iliniposti muba upka, muba nani?
Ba upka, ba underground.
Muba wasanii wenyewe wanaanza. Nikaangalia tu nikasema habaya jua mambo hao. Ndio maana ningelipendelea SEJE Média naiomba sasa hii.
Sasa
Niko na besoin tufanye émission na mwe tena ya kubaonesha The Power Team.
Maki, kungali ingali itarudia tena.
Napenda tufanye tena The Power Team émission ya mi tena na SEJE Média.